First of all, itho e ringruok,
Kwanza unakufa kimwili,
and now you become a spiritual being.
alafu sasa utakuwa na mwili kiroho,
Unakuwa mtu wa kiroho.
utakuwa mtu wa kiroho.
Baptism brings the person to be the person of the Holy Spirit.
Sasa ubatizo unasababisha mtu kukuwa mtu kiroho.
Emomiyo ka Yesu oa e pi, to Roho Maler obiro mopiyo kuome.
Ndio maana Yesu alipotoka kwa maji, Roho Mtakatifu akaja akakutua kwake.
Koro en gi Roho Maler.
Sasa alikuwa na Roho Mtakatifu.
Emomiyo koro owacho e Isaya 61.
Ndio maana anasema kwenye kitabu cha Isaya 61, Roho Mtakatifu kwangu, nimebatizwa.
Owacho niya, Roho mar Nyasaye ni kuoma. Haleluya. Osebedo baptized. Roho mar Nyasaye koro osebiro.
Roho Mtakatifu amekuja.
Samoro idwaro Roho Maler.
Saa zingine unataka Roho Mtakatifu, fanya tu yale vitu ninakwambia, usipuzilie, kwa sababu ni maneno ya kutegemewa, ni maneno ya ukweli, yanaweza kupigia mahali kila ambacho umeng'ang'ania naye, ambao umejaribu na imekataa, fanya tu kile ambacho nakwambia, utagundua utofauti.
Tim atima weche mawachonigi. Kik iignore wechegi. Nikech gin weche migeno. Gin weche madiera. Ginyalo goli kamoro. Gima ise struggle go, misetemo tamo timre. Tim atima mawachonigi. You will realize the difference. You cannot offer any part of your body for sinful desire. Sama koro osewari mibedo nyathi Nyasaye, Roho Maler no koro dhi konyi ma koro you are not going to offer any part of your body to a sinful desire.
Wakati ambapo umeokoka, Roho Mtakatifu hata kuruhusu hili upeane sehemu ya mwili wako yeyote kwa dhambi, kwa sababu Roho ni mwalimu, Roho ni msaidizi.
Nikech Roho en japuonj. Roho en jakony. Haleluya.
Haleluya!
Musauri wa ajabu.
Roho ni mshauri wa ajabu.
Haleluya.
Amen.
Usauri kata kidwa timo gimoro kono oyo oyo mano wawe.
Atakupea ushauri hata kama unataka kufanya kitu, anakuambia hapana, hapana, hii achana nayo.
Owada ka in gi Roho tich yot.
Ukiwa na Roho kazi ni rahisi.
Wuotho maonge Roho be mana kameno got.
Kutembea bila Roho ni kana kwamba unapanda milima na miguu tupu, mahali ambapo kuna miba.
Gi tiendi lilo. Kama otimo kuthe. Roho mar Nyasaye mabiro konyi.
Roho Mtakatifu ndiye atakusaidia.
Koro sechego Roho ni madhi riti.
Wakati huo Roho ndiye atakulinda.
Tibiro yudo ka ji owacho samoro gi struggle gi chode, chode, chode.
Utapata saa nyingine watu wanang'ang'ania dhambi ya usherati.
Ka ok kamano struggle gi lust mag piny.
Kama sio hivyo, una tamaa ya ulimwengu.
Lust mag piny thagi.
Tamaa ya ulimwengu inakusumbua.
Tim gima konini.
Fanya kile ambacho nakwambia.
Ibiro yudo koketo ni chuny moro machielo.
Utapata amekuwekea moyo nyingine.
Min be koro bende mako mana dhogi nyime.
Adui mwenyewe utakuwa unashangaa.
Ji to ng'eye ang'eya kaka ng'ane to gibe gikone to ng'ane nitie ochange mana jwa.
Watu wanakujua tu kama fulani, watasema huu fulani amebadilika.
Yaani akuru mar Nyasaye obiro mopiyo kuomi.
Ile jiwe ya Bwana imekuja ikatua kwako,
Ogo stamp mar Nyasaye ni pap kuomi.
ikaweka amuri la Bwana kwako.
E yo machielo sama osego stamp
Kwa njia nyingine, kama ameweka amuri,
pach Nyasaye gi wang' Nyasaye koro ni kanyo.
mawazo ya Bwana na macho ya Mungu itakuwa kwako.
Arita mar Nyasaye koro ni kanyo.
Ulinzi wa Bwana utakuwa hapo,
Usauri ya Mungu sasa iko hapo.
ushauri wa Mungu utakuwa hapo.
Koro Nyasaye sauri.
Sasa Bwana atakushauri, atakwambia unastahili usome andiko.
Okodwa ni some Muma matin. Samoro be idich itiyo.
Saa zingine pia ulikuwa unashughulikia kazi, utashtukia amekuletea nyimbo hadi umwabudu Bwana.
Ipo okelni wer moro, okelni wer. Midend Nyasaye, midend Nyasaye, midund duondi, midund duondi. Owada sechego in the person of the Spirit now.
Utapata wakati huo ni mtu kiroho sasa,
Nikech Roho Maler koro mor.
kwa sababu Roho Mtakatifu ana furaha.
Batiso pave way.
Lakini Yesu anapeana njia.
Batiso pave way. Batiso.
Ubatizo unaleta, unatengeneza njia
Very good. Hey, for the Holy Spirit.
kwa Roho Mtakatifu.
Haya. Wadhi nyime achiegni tieko. Aringo matek kabisa nikech size is not there.
Tunaendelea, niko karibu kumaliza. Ninaenda kwa sababu muda haipo hapo.
Owacho niya, even sexual lust leaves you.
Hata ile dhambi ya ngono inakuacha, tamaa ya ngono.
Tamaa ya ngono inakuacha. Hallelujah.
Amen.
The Holy Spirit comes into you, comes in to help you.
Roho Mtakatifu itakuja hili kusaidia.
The Holy Spirit will help you to win the enemy in a big way.
Roho Mtakatifu atakusaidia hili umshinde mwadui kwa njia kubwa.
The enemy makedo kodi, Roho mar Nyasaye kubiro to miyi teko mar loye.
Yule mwadui anayepambana nawe, Roho Mtakatifu atakupa nguvu ya kumshinda.
Awachni, kama nodhi e piny ma akwede cha, abich modhi e piny cha, wacho ni bang' batiso, ka Yesu osea e pi, to Roho Maler otere e thim mondo Satan oteme.
Acha nikwambie, mahali ambapo alikuwa anaelekea chini, ile tena ambayo alikuwa anaelekea, inasema baada ya ubatizo, Yesu alipotoka majini, Roho Mtakatifu akampeleka jangwani ili shetani amjaribu.
Yesu nolo Satan in a big way.
Yesu alimshinda shetani kwa njia kubwa.
Hallelujah. Roho mane ni kode no, Satan ochako ne niya, ka gima koro neno ne orumo.
Roho aliyekuwa ndani yake, shetani akaanza hivi kama anamuonea huruma, una njaa kabisa,
Aya, to ma koro idenyo malich niya. To eka in gi teko, ok ilok aloka kitegi kuoni cha.
ndipo uko na nguvu, mbona ubadilishe hizi mawe ziwe mkate ugali ukule?
Roho Maler wuoyo gi Yesu, Yesu koro ni winjo.
Roho Mtakatifu anamnenea Yesu, anamwambia imeandikwa, binadamu aweza kuwa mzima kwa sababu ya chakula, lakini anakuwa mzima kwa ajili ya pumzi ya Mungu.
Ondiki, dhano ok bed mangima nikech kuon kende, to obedo mangima nikech much Nyasaye. Ogo Satan niya.
Amemshinda shetani, akarudi tena, anasema hivi, imeandikwa eti Bwana hatakulinda hata mifupa yako haitavunjika.
Ochako duogo second time. Owacho ne niya, ondiki ni Nyasaye noriti ma kata mana choki ok notur. Odhi okwalo wach e Zaburi 90 91.
Kwenye kitabu cha Zaburi 95 amekuja nataka mjaribu nao Yesu.
Obiro dwa temo go Yesu. Hello. Adani winja kania.
Nataka unielewe hapa hivi.
The devil is cunning.
Shetani ni Shetani ana ile ukora,
En okora. En cunning.
ana ni mjanja,
En oledhi, en goledhi be.
ako na ile ukora mwingi.
Onyalo dhi e Muma to okawo wach moro e Muma kanyo modwaro loyi.
Anaweza enda kwenye andiko, anachukua jambo nyingine hapo kwenye andiko na anataka atakwambia
Ming'eno ndiki ni gimodonjo ok rach mana gima wuok. Oledhi mag Satan ishindwe katika jina la Yesu.
eti kile ambacho inaingia sio mbaya na kile ambacho inatoka ndio mbaya. Ukora wa shetani ishindwe.
Ning'eno ndiki ni ber kimadhe kong'o moko matin mondo okweyi marami. Oledhi mag Satan ishindwe.
Eti ni vyema kunywa pombe kidogo ili tulize tumbo yako bila kumaliza.
Obiro dhi e Muma to okawo wach maler mar Nyasaye to twist matin to goyigo piny.
Ukora wa shetani mbaya. Hata tu aende kwenye Biblia na anachukua neno la Mungu iliandikwa hapo na anaibadilisha na kukuangusha nao chini.
Ochako kone niya, ondiki ni kata mana choki chok tiendi ok notur, Nyasaye noriti, noket malaike giniriti.
Na tena anamwambia imeandikwa, hata mifupa na miguu lako hailitavunjika, ataweka malaika wake wa kulinde.
Roho mar Nyasaye kone ni wachne niya, ondiki ni kik item Nyasachi kayiem nono.
Roho Mtakatifu Mungu anamwambia sema hivi, imeandikwa usimjaribu Mungu wako bure.
Ochako go Satan nil.
Akamshinda shetani tena.
Satan ochako duogo the third time.
Shetani akarudi mara ya tatu.
The third blow now.
Ile mara ya tatu sasa kikubwa zaidi.
Hallelujah. Owacho ne niya, koro to tere e hekalu omera.
Anamwambia hivi, sasa amempeleka kwenye hekalu, alimpeleka milimani.
Koro tere got. Mokwongo tema hekalu. Yani, let me explain something here.
Acha nieleze kitu hapa.
Ang'o miyo notere mana e hekalu?
Mbona alikuwa anampeleka kwenye hekalu?
Uparo nang'o miyo chieng'no Satan notero mana Yesu e hekalu? Adwaro duoka. Nikech ing'e ni wan e Bible study, apuonjou gik ma very key ka, very key.
Mnadhani mbona shetani alikuwa anampeleka kwenye hekalu? Nawafundisha vitu vya maana.
Ang'o mane mono amona Satan tero Yesu e wi kaladali jowadwa?
Mbona shetani hakumpeleka Yesu pale juu ya mti?
To kono e wi kaladali ka chikri achika.
Amwambie hapa juu ya mti ruka tu.
Ang'o momiyo otero mana Yesu e wi hekalu?
Mbona alimpeleka Yesu juu ya hekalu?
Satan nong'eyo connection between Jesus and God kod lemo.
Shetani alikuwa anajua mawasiliano baina ya Yesu na Mungu.
Samoro jachien nyalo temi gi Nyasachi.
Na saa zingine shetani atakujaribu na Mungu wako.
To gima iyie kuome no nyalo temi go.
Kwa kile ambacho anaitegemea atakujaribu.
To ae mar adek, to koro tere ewi got.
Ile ya tatu akampeleka kwenye milima,
Kama omek swa nonyalo neno go kamoro amora.
mahali ambapo alikuwa anahakikisha anaweza ona nao kila kitu.
Ae odwa nyise cities.
Alafu akaanza kumwambia mji,
Kaka ne waneno Cairo, ne waneno ginene kacha, Kinshasa kacha.
jinsi ambavyo tuliona Kinshasa.
Onyise Kinshasa.
Akamuonyesha Kinshasa, akamuonyesha Nairobi, akamuonyesha Cairo, akamuonyesha sehemu tofauti.
Onyise Nairobi. Onyise Cairo. Onyise kia kanye. To koni neno taonde gi te.
Akamwambia hizi town zote, hizi vitu vikubwa unavyoona, kama tu utainama na kuniabudu nitakupa.
Gik madongo mineno gi. Kapo nono ni kulori akula milama. Amigi. Okone niya, wiyi kik wil gi Muma mane wasomo kwacha.
Anamwambia hivi, usisahau na hili andiko ambalo tulisoma tukianza, Yesu alipokuwa akisema
Ka Yesu wacho niya, ni teko duto e polo osemiye.
eti nguvu zote mbinguni amepewa,
Satan ong'eyo malong'o ni teko to in go to odwa confuse.
lakini
Ka gima koro kodwa miyi, odwa miyi gima ionge go, yet gino in go. Satan en oledhi, in fact en oledhi kabisa.
shetani amejua nguvu zote za hizo ukora, lakini shetani ana zile ukora mwingi.
Yesu okone niya, ondiki ni kik ikulri kata kik ilam gimoro amora mak mana Nyasaye kende.
Yesu akamwambia imeandikwa, usiiname ama usiabudu chochote, tu Mungu tu peke yake.
Koro when you are filled with the Holy Spirit, you will win the enemy in a big way.
Sasa ukijazwa na Roho Mtakatifu ibro loyo jachien e yorno maduong' ahinya.
Opak Yesu.
Yesu asifiwe.
Even as we wind now.
Hata kama tunamalizia, haleluya.
Hallelujah. Owacho niya,
Inasema
you will tell the enemy no, it is written, and you will win the enemy.
utamwambia mwadui hapana, imeandikwa, na tena utamshinda mwadui.
Baptism will help you from human philosophy.
Na tena ubatizo itakusaidia katika
Weche mag dhano gi ng'eyo mag dhano gi rieko mag dhano, which depends on human tradition and elementary spiritual forces of this world.
maneno ya ubinadamu ambayo inategemea na yale mioyo za ulimwengu.
Hallelujah.
Haleluya.
Koro en kamano.
Sasa ni hivyo.
Adwa nawe nikech saa onge.
Nataka niache kwa sababu muda haipo.
But adwa nawachi
Nataka niseme
ni amiyou matin
nimewapa kidogo
kuom ber mar batiso.
kwa hili uzuri wa ubatizo.
Ok anyal dhi beyond that.
Siwezi nikaenda zaidi ya hapo.
Na adwaro nati gi less than 1 hour.
Nilikuwa nataka nitumie lisali moja, lakini nadhani hiyo ndio nimefanya.
Taparo ni mano is what I've done. Koro kuonde modong'
Sehemu iliyosalia,
ka Nyasaye okonyowa, baptism ni Bondo
Bwana akitusaidia, ubatizo ipo Bondo.
dhi chakre gi worship extravaganza,
Itaanza na ibada mfululizo.
to ae ka wae worship extravaganza
Tukitoka katika ibada mfululizo
to ae odhi chakre tariki koro nyaka waikre baptism tarik Oktoba dwe mar 10 tarik 17.
Ubatizo utafanyika Mwezi wa 10 tarehe Tarehe 17.
Mwezi wa 10. 17. Chieng'no ji dhi e worship extravaganza, ji donjo e mkesha.
Hiyo siku watu wataenda kwenye ibada mfululizo, alafu tunaingia kwenye kesha.
Ma mkesha na aparo ni inyalo puonje ji.
Alafu hiyo kesha watu watafundishwa.
On 18th.
Tarehe 18.
O wadhi bedo gi gima iluongo ni baptism.
Kutakuwa na kile ambacho naitwa ubatizo.
To ka osetim baptism idhi tim gima iluongo ni door to door.
Na baada ya kufanya ubatizo watatembea kwa kila lango.
Afternoon dhi bedo open air crusade.
Alafu jioni kutakuwa na mkutano wa hadhara.
Mano chieng' tarik 18.
Hiyo ni tarehe 18.
Ae chieng' tarik 19.
Alafu tarehe 19.